Jamii ya leo imempuuza sana yatima. Amma yatima fala taqhar, mayatima basi usimfanyie ubaya, usiishi naye kwa ubaya, usimfanyie matendo yote ambayo hayafai mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashuhudia kwamba jamii nyingi sana pindi ambapo mzazi hasa wa kiume anapofariki, basi wanakuja watu miongoni mwa ndugu kabisa wa yule yatima, basi watakuja kupora mali zake, watamdhulumu mali zake, watajimilikisha wao, wakijua kwamba yatima huyu hana uwezo wowote wa kujitetea, lakini pia hana uwezo wa kusema lolote na hana uwezo wa kwenda katika chombo chote cha kisheria. Inawezekana mara nyingine akatokea ndugu katika miongoni mwa ndugu wa marehemu akajitolea kumlea yatima, lakini utakuta hampi zile haki kama anavyostahiki. Utakuta anambagua, utakuta anawajali sana watoto wake, anajikuta yatima kwamba ni mtu mpweke, anajikuta kwamba ni mtu ambaye kabaguliwa, ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhamasisha, anatuambia ana wakafirul yatimi kahataini yaumal qiyama. Mtume akasema kwamba mimi na yule mwenye kumlea yatima tutakuwa karibu mfano wa hivi. Mtume akaonyesha vidole vyake viwili siku ya Kiyama.